Arsenal waliongoza ligi kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Disemba kama mnakumbuka, lakini Man City akaja kuchukua kombe la nini? Kombe la Uingereza. Kwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri, usimuone mtu ambaye kwa sasa angalia mwishoni atachivu ni nini. Kwa sisi manake ndio mechi ya kwanza, bado mechi tano. Kwa wana Yanga manake watulie, wananchi manake watulie, lakini tukubaliane bado kuna nini? Kuna vita. Vita hii lazima tupigane, kila mmoja kama na silaha tuungane naye tuweze kupigana nini hivi vita. Tumepoteza mechi ya tatu, lakini tuna mechi ambayo tunaenda kucheza na nani? Na Namungo tarehe 30. Kwa wana Yanga ambao kokote ambao mpo bado kuunga mkono hii klabu, kwa sababu ndio klabu ambayo kipindi ambacho inatupa na kama kipindi anatupa huzuni, maana yake tufanyaje? Tuungane wote. Tuungane. Askari wa polisi bwana, usielewa. Hapo hapo mwana. Haina shida na haina shida.
Lakini baadhi ya mashabiki wenzako wanamlalamikia kuwa kuondolewa kwa Gamondi kwa kipindi hiki sio sahihi, kutokana na Gamondi kaondolewa katika kipindi kibaya.
Kuna sababu kama mbili tatu ambazo nimeziona. Kwanza nimeona Yanga hatuna mipango pale mbele. Yanga wanatoka mbele huku nyuma, wakifika katikati pale, wewe unaweza ukacheza mechi kubwa ya
Kwanza lazima
Mashindano kinaendelea.
kito.
kwanza mashabiki haki zao ni mbili tu, kusherekea na kuhuzunika. Mambo ya kiufundi ambayo yapo ndani ya timu, makocha hawana, mashabiki hawana uwezo huo. Na jambo la lingine lazima ufahamu kuwa uongozi wa Yanga ndio wanakaa asilimia kubwa na kikosi kuliko sisi mashabiki. Na viongozi wa Yanga wamekuja mbele kutuambia kuwa wachezaji, kocha Gamondi kulingana na falsafa na kulingana na mahitaji yetu, si ndio? Kwa kipindi hichi tunaomba ukae nini pembe. Leo nazungumza leo mimi timu yangu Manchester United, Ten Hag ameondoka katika timu ya Manchester United, si ndio? Akapewa Van Nistelrooy, lakini leo amekuja kocha mpya, sio? Kwa duniani hakuna shabiki ukisema muda fulani kocha aondoke, hapana. Kwa viongozi wanaangalia mahitaji ya wachezaji, mahitaji ya timu, mahitaji kwa kiujumla. Wakimuona huyu afai anaondoka. Sio kiongozi tu, inawezekana kama mchezaji au mfanyakazi yoyote, kwa sababu uongozi ndio wanakaa nao kwa muda mrefu kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa mashabiki ambao wamezungumza, ni haki yao kuzungumza, kwa sababu wamepewa hiyo katika ibara 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo. Kwa hao ni mawazo yao, tunaheshimu katika mtindo, lakini katika mambo ya kiufundi hawapaswi kutoa lawama hizo, kwa sababu duniani sio kocha wa kwanza kuondoka na makocha wengi wameondoka. Achana hivyo, hata ligi kuu Tanzania bara makocha karibia 8 wameondoka, si ndio? Lakini mambo yanaendelea. Kwa waambiwa relax. Na hiyo jambo kubwa relax, kwa sababu sisi bado tuko vitani. Na sisi wengine tumesema hii vita inahitaji kila mwana Yanga na kila mtu mpenda mchezo aingilie kati hii vita. Hii leo tunaenda kucheza ligi kuu pamoja na mechi ya Namungo, si ndio? Hii mechi tuendelee focus kwa ajili ya mechi ya tarehe 30. Tunahitaji kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Uweze kuwa bingwa ni lazima muwe na umoja. Kwa maana yake ni muda mwafaka wana Yanga, kipindi hichi ambacho tunapitia ndio kuonesha mapenzi yetu kwa ajili ya klabu. Kipindi hichi ambacho tunachopitia kama ni muda wa kulia au muda wa kuhuzunika, ndio unganika na viongozi au unganika na watu wote ambao wanaumizwa katika kipindi hiki. Kama tunaumia sote tuumie sote, lakini bado tuendelee kuunga mkono, kwa sababu duniani hakuna muda wote utapata furaha. Kuna kipindi cha huzuni na kuna kipindi cha furaha. Sisi ni kipindi cha mpito tu, kwa sababu nimekupa mfano. Nakupa mfano. Msimu uliopita, nikupa mfano Uingereza, msimu uliopita Man City walifanya vibaya msimu uliopita. Alianza kufanya vibaya. Alikuwa anaongoza ni Arsenal. Lakini mwisho wa msimu alikuwa bingwa nani? Man City. Leo ninavyokuambia Man City kapoteza mechi 5 mfululizo, si ndio? Lakini ikifika mwisho wa mwaka au mwezi wa 10 ya mwakani, uniulize mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ni nani ataongoza ligi kuu, nani atakuwa bingwa? Mimi nitakwambia bingwa Man City, kwa sababu timu kubwa duniani mwezi wa 11 napitia hizi changamoto ambazo Yanga anazipitia. Sisi ambao tunafahamu football tunasema ni yes. Kama tunapitia maana yake ni muda wa sisi kujiangalia ndani ya kioo, changamoto ni wapi, tutengeneze mambo ambayo nakwambia. Jambo lingine ni umoja. Mimi na imani mashabiki na wanachama wakiunga hii klabu, kwa sababu ndio klabu pekee. Hii leo ukianza kuizodoa au kitukana, hauna klabu nyingine yoyote. Hii ndio klabu pekee ambayo ilitupa raha ndani ya miaka mitatu, ndio klabu pekee ambayo msimu huu imetupa raha, imetupa raha Ngao ya Jamii, imetupa raha Toyota Cup. Lakini vile vile imetupa raha, tumempiga mtani mara 4 mfululizo. Ndio timu hii, hamna timu nyingine yoyote. Kwa muda wa kupa raha maana yake tufurahi, na muda wa huzuni maana yake tuhuzuni, lakini tusihuzunike kwa sababu haya mashindano hayajaisha.